Kwanza nikuhakikishie tu kwamba wilaya ya Busega na Magu sisi sote tuko pamoja, kwa sababu Busega ilizaliwa kutoka hapa Magu na tunashirikiana kwa pamoja, kwa maana ya chama na serikali wilaya ya Magu na Busega. Kwa tuko pamoja sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza tukushukuru kwa kuja. Wakati wote umekuwa ukija Magu, lakini wakati wote tumekuwa tukizungumza pale bungeni namna ya kuweza kuboresha sheria na kanuni mbalimbali kwa ajili ya kuwapa unafuu wavuvi wetu. Na mimi ni kushukuru na niendelee kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kukuteua wewe, sababu wewe taaluma yako ni mvuvi, ili uweze kushughulikia mambo ya uvuvi. Kwa hiyo nina imani kwamba upele umepata mkunaji, sababu upo. Sisi ni viongozi wa watu, lakini niseme tu na mimi declare interest kwamba mimi nilikuwa mvuvi na nimeanza kuvua nikiwa darasa la 5. Mzee alikuwa mvuvi, anavua mpaka Ijumaa, Jumamosi anapiga pombe na Jumapili. Sisi na sisi tunatoka shule Ijumaa jioni unakimbia ziwani, unavua, na Jumamosi, Jumatatu, Jumapili huvui, unarudi shuleni. Kwaona mimi pia ni mvuvi. Najua hali ilivyo na hawa wadau tunafahamiana vizuri. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza tulipata dhoruba kubwa, lakini ni kwa sababu ya serikali kutuweka katika msingi wake ili baadaye uvuvi huu uwe endelevu kwa vizazi vilivyopo na vijavyo, kwa sababu hali tuliyokuwa tumefikia ilikuwa sio nzuri sana. Tunashukuru sasa kwamba serikali imeamua kuja na aina nyingine ya kuweza kuwasaidia wavuvi ili waweze kuboresha uvuvi wao na uvuvi uwe endelevu, wavue kibiashara. Serikali sasa imekuja na mpango wa kuwaunganisha na mabenki ili wawe wafanyabiashara wanaofikiri, sio wafanyabiashara waliozoea. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa ambayo imeona wavuvi hao waweze kukopeshwa, sababu ilikuwa sio rahisi mvuvi mmoja mmoja kukopeshwa. Yako mambo machache ambayo sisi wawakilishi wa watu tunayapata kutoka kwa wadau. Yasikilizeni, yafanyeni kazi, sababu ni mvuvi. Unaweza zikawepo tafiti mbalimbali, lakini zipo zingine ambazo haziwezi kuleta tija sana. Kwa mfano, kanuni ya macho 26 badala ya 78 ndiyo itakayowafikisha tena umaskini wavuvi hawa, kwa sababu sisi tuwe uvua macho 26 yanapaswa yavuliwe kwenye maji mafupi sana, ambako ndiko mazalia ya samaki. Ukiyapeleka juu, ukipeleka hizo nyavu juu, zinajisokota. Sasa sina uhakika wataalamu wetu walipokuwa wanafanya field walikwenda kweli wakafanya field kwenye maji hayo marefu kwa macho 26, kwa sababu tunapata tabu, wavuvi wanapata tabu. Sisi sasa hivi tumekuwa watunzaji, kwa maana wa kutunza samaki, kufuga samaki, lakini wanaonufaika na samaki zetu ni watu wa Kenya na Uganda ambao wanavua macho 72. Na hili Mheshimiwa Naibu Waziri halihitaji tochi. Ndio maana viwanda Uganda vinaongezeka, sisi tukiwa na viwanda vingi. Haya yaoneni, ni kama ambavyo Mheshimiwa Rais na wabunge waliposhauri serikali kulegeza sheria nyingi kwenye swala la madini. Leo tunakusanya fedha nyingi kuliko tulivyokuwa tunakusanya zamani. Ziko kanuni sasa hizi, zitazameni, hazina athari. Athari ni mambo ya timba, athari ni inchi 5 kushuka chini, lakini inchi 6 kwenda juu, macho 72 hayana athari. Hiyo mimi nakuhakikishia. Huo ni ushauri wa sisi viongozi tunaotumwa na watu ambao wanakesha kila siku. Lakini kuna ushauri wa vitabu nao hatuwezi kupingana nao sana, lakini mutazame kwa sababu ni wakulisi, kwa sababu sheria hizi zingine hizi tumezilisi kutoka kwa wakoloni. Waingereza walituletea ambao wana maziwa, wana mabwawa wale. Hauwezi kulinganisha na sisi tu wenye maziwa. Wana mabwawa, wametunga sheria zilingane na mabwawa yao. Tuwe na mtazamo, tusiwe na msimamo.
Kwa nilikuwa na shauri hili Mheshimiwa Naibu Waziri, tuangalie tena namna ya kuweza kusaidia wavuvi. Mwisho, ninajua wanasiasa watu na mwisho na mwisho kabisa. Mwisho, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni waombe wadau ambao ni wanaushirika, ambao serikali imeona kwamba ili muweze kupata mikopo lazima muwe kwenye ushirika. Niwaombe, ninajua nia yenu ni kwamba mnapojiunga kwenye ushirika, mnapokopeshwa mnufaike leo. Hakuna formula duniani ya ushirika, haiko hivyo duniani kote. Walioanzisha ushirika hawakunufaika wakati huo. Unapoanzisha ushirika lazima ukopeshwe, uvumilie kwanza, uwe mwaminifu kwa kurejesha ili uweze kukopeshwa kikubwa zaidi, kwa sababu leo unaweza kukopeshwa kidogo ukaridhika nacho, usirudishe, kesho usikopeshwe na ukazuia wengine kwa nini kukopeshwa. Kwa naomba tuvumilie na tuwe waaminifu. Hii ni njia ya kukukomboa wewe. Wote matajiri duniani hakuna aliyetajirika bila kukopa, hata aliyerithi naye alikopa baba yake. Kwa niwaombe sana jambo hili ndugu zangu, tuangalie ni nafasi ambayo tumepewa. Rais ameona kwamba komboe wanyonge kupitia ushirika, kupitia umoja wao muweze kukopa bila kuambiwa dhamana ya nyumba. Tukitazamana hapa sasa hivi hakuna mvuvi ambaye ana nyumba bora ya kuweza kupata milioni 100. Yupo? Hayupo. Kwa hiyo niwaombe sana hili jambo jamani, tulifanyie kazi. Baada ya kusema hayo, sisemi mwisho kabisa, niishie hapo na washukuru sana.
Uchumi wa viwanda Hossein ameanza kufungua mlango. Mheshimiwa mbunge mahiri kabisa, mpiganaji Comrade Bonaventure Kiswaga, na ameeleza bila ya uoga. Na mimi Mheshimiwa mkuu wa wilaya nampenda sana huyu mtani wangu Mheshimiwa Bonaventure Kiswaga, kwa sababu yeye huwa hafichi kueleza kile anachokiamini, anachokijua. Maneno aliyoyasema hapa katika ukumbi huu wa jimbo lake la Magu ndio maneno aliyoyasema katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati anachangia mijadala ya bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Kwa ujumla lijue, Mheshimiwa Naibu Spika, kazi nzuri iliyokuwa imeanzishwa na Mheshimiwa Waziri ilikuwa ni nzuri sana, kwa sababu kwamba uchafu ulikuwa umeshakithiri katika maziwa yetu. Lakini tatizo ni moja tu, kwamba badala ya kudhibiti uvuvi haramu watu wanaonewa. Haiwezekani leo tunazungumza uvuvi haramu, mtu unamkuta na sangara mmoja wa sentimita 52 au wa sentimita 86 ambaye amempata tu, kwa sababu nyavu hizi zinanasa, Mheshimiwa Spika, samaki yeyote bila kubagua. Wakati mwingine huyu samaki wa sentimita 86 ukimkuta naye mmoja unamkamata, unamwambia uhujumu uchumi, faini yake milioni 10, faini yake milioni 20. Unategemea kwamba tunasaidia wavuvi? Hatuwasaidii hata siku moja. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, inaonekana wizara hii haijapewa fedha za maendeleo miaka mingi. Ndio maana sasa inatafuta fedha za faini ziwe fedha za maendeleo. Haiwezekani jambo hili brother, haiwezekani. Ni vizuri serikali tukaiwezesha wizara hii ikapata fedha za kutosha kuendesha wizara yake. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naendelea kusema kwamba ni serikali hii ndiyo itakayomaliza uvuvi haramu, lakini sio kwa staili hii. Kwanza wamefanya kazi kubwa. Wavuvi wale wakubwa wakubwa sasa hivi hakuna anayevua haramu. Yaliyobaki ni makokoro ambayo wameshindwa kuyadhibiti kuisha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Naibu Spika, mimi najiuliza sana kwamba tukienda kwa staili hii tutamaliza uvuvi haramu? Niungane na dadau kwamba ni muda mwafaka wa kutoa elimu sasa kwa wavuvi ili tuwe na uvuvi endelevu, la sivyo tutamaliza gharama bure. Mheshimiwa Naibu Spika, hawa Hizi task force ambazo ziko kule zinaendesha operation, ofisi zao ni guest. Hivi haziko guest, hazipo ofisi za serikali? Majengo ya wakuu wa wilaya yana nini? Wao wana ofisi zao zimegeuka kuwa guest, ni sawasawa? Mtueleze, kwa sababu hata mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya hatambuliki na operation hizi, ni sawasawa? Halafu hata faini hizi wanakataa kuingiziwa benki, wanataka uwapelekee keshi, wakati mwingine unalipa kwa M-Pesa. Ni sahihi? Ushahidi tunao. Yawezekana waziri hujui, yawezekana katibu mkuu hujui, lakini watendaji wenu wanaofanya operation kule wana sabotage serikali.
Mtu wa namna hii hana unafiki, ni mtu ambaye anaeleza anachokiamini, anachoona kina uwezo wa kuleta tija katika taifa letu. Ni kazi yetu sisi watunga sera, watunga sheria, wasimamizi wa sera na watekelezaji, watendaji katika serikali kuyafanyia kazi maneno yale ili kusudi yaweze kuleta ile tija tunayoikusudia. Mheshimiwa Rais ametuamini, ametupa kazi na nafasi kubwa za heshima ambazo lengo na nia yake sisi si kunufaika tu, ila kulinufaisha taifa letu kwa kuwa wabunifu, kwa kuwa wenye kutaka maendeleo kupitia rasilimali ambazo tulizo nazo katika taifa letu. Kwa hivyo ninakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge Bonaventure Kiswaga, jembe hili kabisa la hapa Magu. Asante sana. Na niwaeleze tena kwa kifupi.